Salama, tumeona Taifa Stars wametoka katika michuano hii ya AFCON. Mwaka 2019 walishiriki lakini hawakupata hata alama moja. Mwaka huu wameshiriki na kuambulia alama mbili japo wametoka. Unaongeleaje performance yao?
Of course ni ngumu kama Mtanzania kwa sababu matarajio yalikuwa makubwa, na siku zote wanasema usiishi kwenye matumaini, kwa sababu kile ambacho nakitumainia kisipotokea huwa inaumiza sana. Nadhani ndio Watanzania wengi tupo katika hiyo hali kutokana na hali halisi ilivyotokea, ila kuna improvement kubwa sana kutoka mwaka 80 2019 mpaka hivi leo. 80 alama moja, 2019 hakuna alama, 2023 kwa 24 alama ni mbili. Maana unaweza kuona ni matumaini ama ni tunasema kupiga hatua kwa hali ya juu sana. Kuna vitu ambavyo pia tumejaribu kuboresha kwa namna fulani kwenye hiki kikosi, ikiwemo technical staff, lakini pia hata wachezaji ambao tumekuwa nao walikuwa hawana exposure ya kutosha katika hizo mara mbili ambazo tulikwenda. Lakini this time around exposure imekuwa kubwa, wachezaji tumeona wamepambana, na kwenye zile mechi ambazo tunasema sisi hawa tunawamudu, hatujaanguka kama ilivyokuwa kwa mwaka 2019 ambavyo tulimuona Kenya tunamudu, lakini mwisho wa picha alitufunga magoli 3-2. Lakini hawa Kongo plus Zambia ambao tuliona kabisa sisi tunawamudu, huyu mmoja moja moja, huyu mwingine bila bila. Kwa maana yake tumeishi kwenye yale matarajio ambayo sisi tulikuwa nayo kwamba kama hatuwezi kuwafunga basi wasitufunge sisi, kitu ambacho kimefanikiwa. Kwa hiyo hatujaenda hatua ya 16 bora, lakini kwa namna fulani kuna vitu ambavyo vimeonekana kwamba hiki kinazungumzika ama ilikuwa na ubora katika maeneo haya na maeneo yale mengine.
Tunaona game ya kwanza dhidi ya Morocco chini ya Amrouche tulipoteza kwa bao 3-0. Lakini baada ya makocha wazao hawa kuingia, tunamuona Mgunda pamoja na Morocco wamefanya kitu kizuri na tumeona game zote mbili tumesare. Unaamini katika makocha wazao kufundisha timu yetu ya taifa?
Kocha ni kocha, haijalishi anatoka nje ya mipaka ya Tanzania ama ndani ya mipaka ya Tanzania. Kinachojalishwa pale ni uwezo wake wa kuwasiliana ama kufikisha ujumbe wake wa maelekezo ya kiufundi kwa wachezaji wake, lakini pia na wenzake jinsi ambavyo wanawasiliana. Ninachokiamini mimi ni hamasa ilibadilika kwenye chumba cha kubadilishia nguo kutoka kwa Adel Amrouche na kuhamia kwa Juma Mgunda na kwa Morocco. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye alikuwa na host chumba ndiye ambaye alikuwa ameondoka. Hao wengine wamekuja. Kitu pekee ambacho na mimi nilikuwa nakizungumza ni kwamba tukacheze kadri ambavyo tunaweza kucheza. Wale sisi tunawamudu hivyo na vitu vingine, lakini sitaki kuamini kama kuna mabadiliko makubwa sana ya kiufundi ambayo yalifanyika kiasi ambacho sisi tukaenda kupata zile alama mbili. Ila kitu pekee ambacho kibadilika ni mentality na hamasa ambayo tunasema mara zote imekuwa ikijitokeza kwenye chumba cha kubadilishia nguo pale ambapo mwalimu anaingia ama mwalimu anapokuwa anaondoka.
Unadhani Stars wamefeli wapi pakubwa kiasi cha kushindwa kuendelea hatua ya 16 bora?
Haswa haswa eneo la kushambulia, kwa sababu wanasema timu ya safu bora ya ulinzi itakuhakikishia wewe kupata mataji, lakini timu ya safu nzuri ya kushambulia itakufanya ushinde mchezo. Sisi hatukuwa na safu nzuri ya kushambulia. Mechi dhidi ya Zambia tulianza sisi kuongoza, wakati tunaongoza kwa muda mrefu tukaanza kurudi nyuma na kumiliki mpira katika nusu yetu, hali ambayo hata kwenye tunasema kwenye kuhesabu mmiliki wa mchezo ulikuwa unaonekana unamiliki, lakini umiliki kwa mwenzako, maana yake haiwezi kuhesabika kama unamiliki mpira. Miliki mpira kwa nusu ya mwenzako unaonekana kama unaweza kuattempt mara nyingi kufanya vitu vingi vingi kwa wakati mmoja. Ilikuwa itokee hicho kitu. Mechi hiyo dhidi ya Kongo jana, unaona kuna moment tumefika tukaanza tena kurudi nyuma ama kulinda zaidi. Sababu ni kwamba hatukuwa na tunasema ile hali ya ukatili katika eneo la kushambulia kiasi ambacho pengine namna ya kuangalia unapiga pasi kuelekea wapi, unamtafuta nani, kidogo ilikuwa ngumu. Kwangu mimi eneo pekee ambalo tulishindwa kwa kiasi kikubwa sana ni eneo la kushambulia, kwa sababu eneo ambalo lilitufanya sisi tusishinde mchezo kama ambavyo kanuni zisizo rasmi zinazungumza hivyo.
Salama, tayari tumeshaona timu ambazo zimefuzu hatua ya 16 bora. Ni timu gani ambayo unaipa nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri na aidha labda kuchukua kombe?
Natamani kwenda na Morocco kutokana na performance yake aliyokuwa nayo. Unaweza kujiuliza kwa nini sio Senegal jina la kwanza. Senegal ameshinda kwa 100% mechi zake zote za hatua makundi, ambaye ni bingwa mtetezi. Lakini tangu mwaka 2006, 8 na 10 Ambapo Misri alichukua taji back to back. Tangu hapo mwaka 2010 mpaka kufikia msimu juzi 2021, hakuna bingwa mtetezi aliyefanikiwa kuvuka kwenda katika hatua, yani 16 bora kwenda robo au kwenda nusu ama kutetea taji lake kwa mara nyingine. Utarudi hapo kumwangalia Cameroon alifanya nini, unaweza kumwangalia Algeria ilikuwaje baada ya kuchukua bingwa 2019, 2021 hatua makundi kabisa. Utarudi kuja kuangalia Zambia 2012 nini kilitokea na mataifa mengine. Kwa hiyo kama tutakwenda na hiyo kumbukumbu, unaanza kwenda kumwekea doubt kwamba licha ya kushinda mechi kwa 100% na ndio timu pekee ambayo inashawishi kwamba hii inaweza kwenda kuwa bingwa ambayo ni Senegal, lakini je, yeye ataweza kufuta huo mwiko kwamba kwa mara nyingine kama alichokifanya Misri na yeye atafanya kitu kama hicho, kwa maana ya kuchukua mwaka 2021 hadi kuchukua mwaka 2023, kitu ambacho ni kigumu, lakini kila mmoja lake la kuzungumza kwenye hilo eneo. Japo pia ni timu ya pili kwangu mimi kwamba hii inaweza kwenda kufanya kitu katika haya mashindano.